Yes, hello.
Eh, mambo.
Poa, niambie.
Shwari, mbona nilikuwa nakupigia simu unakatakata jamani?
Ah, muda ule nilikuwa nimekaa sehemu ambayo ina makelele rafiki. Hapo nimekaa sehemu nzuri, niambie.
Shwari, vipi unanikumbuka?
Hebu nikumbushe rafiki yangu. Unajua namba ngeni kila siku zinaingia rafiki yangu. Hebu nikumbushe.
Ah, mi Kevin.
Kevi, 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 Kevi upi?
Kevin rafiki yako leo kama toka na kesi yangu ile iliyopelekwa jela.
Ah, Kevi wa kesi ya wizi ya TV.
Eh, bwana, kesi yangu nimemaliza leo, nimetoka juzi.
Umetoka juzi. Ah, oh, pole sana rafiki yangu. Hebu niambie rafiki yangu. Da, pole sana.
Poa, nimeshapoa, yaani nimetoka juzi sasa leo nimetafuta namba yako nimepata, nimeona nikupigie rafiki yangu.
Okay, poa, nyoka rafiki yangu Kevi. Da,
Uko wapi siku hizi?
niko tu hapa Kinondoni.
Ah, sasa nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, nilikuwa na shida moja, naomba unisaidie.
Usijali rafiki yangu. Da, pole sana. Usijali.
Asante, maana mimi toka nitoke jela yani da na mazoea ya watu wengine siwajui hapa. Sasa nilikuwa nataka shida moja unisaidie rafiki yangu.
Ipi?
Nilikuwa nataka unitafute mwanaume.
Mwanaume wa kazi au wa vipi sasa?
Ah, sio mwanaume wa kazi, kwani nawe hujui rafiki yangu?
Kevi nyoka basi.
Nilikuwa nataka unitafute mwanaume anisugue.
Eh, Kevi. Sasa hivi unataka usuguliwe tena, umetoka jela unataka usuguliwe.
Eh, nilikuwa naomba usaidie hiyo shida bwana, kweli rafiki yangu. Da, toka nitoke yani nimemisi.
Una shilingi ngapi? Una shilingi ngapi sasa?
Mimi si unajua toka nitoke sijafanya kazi, nilikuwa na kijishilingi 50,000 tu hapa.
Kwa mwanangu Kevi, mwanangu umeenda jela, mwanangu kurudi unataka usuguliwe mwanangu. Da.